Na mtazamaji, karibu. Na kabla tuendelee, nitaka nikupe falsafa moja ya Sisemi Kitu Lulu, kwamba katika dunia wanasema hakuna mkutano kabla ya mkutano. Kuna watu wanafanya mkutano kabla ya mkutano,
Lazima kulikuwa na mkutano.
Jua hapo kuna siasa. Na hakuna mkutano baada ya mkutano. Yaani mkutano ukiisha, wakiondoka na wengine kufanya mkutano, hapo kuna fitina. Kwa hiyo ukisikia kuna mkutano umefanyika baada ya mkutano, kuna genge la fitna linaendelea. Na ukisikia kuna mkutano kabla ya mkutano, jua kuna siasa zinapangwa.
Haya, mtazamaji, ukitafakari hayo, haya ndiyo yaliyomo.
Nilikuwa nataka nione mtoto wangu, maana sijamuona, maana sijamuona. Leo ni siku ya tatu, mtoto wangu anakunywa maji pale, ati mamake amekaa hapa.
Waokoaji kwenye ajali ya boti Mombasa wapata mwili wa kijana mmoja aliyezama baharini huku wawili zaidi wakiendelea kutafutwa. Mtu mmoja afariki na wawili waachwa na majeraha kwenye mzozo wa umiliki wa ardhi katika eneo la Katani, kaunti ya Machakos.
So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us.
Maombi kwa Wakenya wanaozuiliwa Uganda, huku familia sasa zikimtaka Rais Ruto kuomba kurejeshwa kwa Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Na utumizi wa droni na akili unde wasaidia Rwanda pakubwa kupeleka dawa na hata damu kwa wagonjwa walio sehemu za mbali.
Naam, karibu mtazamaji, tukiwa naye Bi Yula Nzale, ambapo jioni ya leo mwili wa kijana mmoja kati ya watatu waliozama wakati wa mashindano ya mashua eneo la Chuda mjini Mombasa umeopolewa.
Na maafisa wa uokoaji bado wakiwatafuta vijana wengine wawili waliozama, huku sasa waandalizi wa mashindano hayo wakijitetea dhidi ya tuhuma za kutowajibika.
Na waandalizi hao wakikana kwamba vijana 22 waliozama hawakuwa na vifaa vya usalama.
Na kama Brenda Wanga anavyotuarifu, mashindano hayo yamesitishwa huku mwili mmoja ukiopolewa majini.
Na familia zingine mbili bado hazijapata miili ya wapendwa wao.
Kwa siku ya tatu mfululizo, shughuli za kutafuta miili ya vijana watatu walioangamia baada ya mashua walimokuwa kupindukia katika bahari ya Hindi zinaendelea. Vijana hao walikuwa sehemu ya timu ya watu 22 walioshiriki katika mbio za mashua siku ya Ijumaa.
Nilikuwa nataka nione mtoto wangu, maana sijamuona, maana sijamuona.
Ni mtoto huyu mmoja, sijafanikiwa kuzaa mwingine, ndio mvulana ndio msichana. Mungu alinipa Caleb Otieno peke yake. Nasikia uchungu ile yangu yote.
Ni uchungu mtoto wangu hata juu kuogelea mimi, aliogelea lini mimi mtoto wangu?
Kikosi cha msako huo chini ya uongozi wa kamati ya majanga na hali ya dharura ya kaunti ya Mombasa kinatumia makundi ya mashirika mbalimbali katika juhudi za kuopoa miili kutoka baharini.
There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation. And we are hopeful that today we will be successful.
Juhudi za kikosi cha kutafuta na kuopoa miili hiyo zimezuiwa na kutoonekana vizuri kwenye maji katika eneo la tukio.
The clarity of water has been observed. The water is a bit muddy, and the section itself, for the people who understand the channel, is usually a muddy section, and that has been a problem. Of course, there are the tides that keep on playing, but the officers that are here are very experienced officers because we are led by the Kenya Navy itself, and we are sure or hopeful that today we will be able to see some light at the end of the tunnel.
Kufikia jioni hii, mwili mmoja uliopolewa huku juhudi za kuwatafuta wengine wawili zikiendelea. Wapiga mbizi hapa wakililia uhaba wa vifaa katika juhudi za uokoaji, huku pia giza likiwa kitendawili.
Mwanzo, jambo la kwanza, maji yalikuwa ni makali, chini vumbi, alafu tulikuwa hatuna vifaa vya kuzamia, glasses pia tulikuwa tuna shida, lakini hivyo hivyo tukuweza kuvunjika moyo.
Familia za walioathiriwa zikiwakosoa waandalizi wa mashindano hayo.
Na wakati event inafanyika sehemu za Jomvu wala Miritini, watoto wote ambao wako kwenye boat wanakuwa na safe Jacket. Kwa nini wetu hawakupewa safe jacket? Hiyo ndio swali nauliza. Na nauliza swali nyingine, mwenye aliandaa hii event ako wapi?
Waandalizi wa tamasha hata hivyo wakishikilia kuwa itifaki zote za usalama hazikuwepo tu bali zilizingatiwa wakati wa shindano hilo. Brenda Wanga, Nipashe Wikendi.
Naam, kuna kitu kimoja kuhusiana na utaifa wetu na ubinadamu ni kwamba wakati kuna majanga hata wale ambao hawana vifaa, umeona wapiga mbizi wamejitolea mwanga na wamezama baharini na wameopoa mwili mmoja, na sisi tu ni kuwapa nguvu ya kwamba waendelee ili familia zile mbili ambazo zinahangaika zijue hatima ya wapendwa wao.
Naam. Mtazamaji, lakini mbali na hayo ni kwamba mtu mmoja amepigwa risasi na kuuawa eneo la Katani, kaunti ya Machakos, kwenye mzozo wa ardhi ambao pia umesababisha kujeruhiwa kwa watu wengine wawili.
Na Samuel Muiruri Maina alipigwa risasi kufuatia tofauti kati ya mtu anayedai umiliki wa ardhi na kundi la vijana eneo hilo.
Na kama anavyoarifu Franklin Wala ni kwamba polisi wanamzuilia mtu mmoja kufuatia tukio hilo.
Video hii ambayo ilinakiliwa wakati wa ufyatuaji huo wa risasi inaonyesha jamaa mmoja akifyatua risasi wakati anafuatwa na kundi la watu. Tukio lilitokea eneo la Viraji huko Katani, kaunti ya Machakos. Yadaiwa mwenye bunduki hiyo alikuwa akifuatwa baada ya kupatikana wakimvamia muuzaji mmoja wa mashamba eneo hilo.
Nikapata wamemhanda ako nje ya gari na wako ndani ya gari, wamemwegemezea bunduki. So ikabaki ni fracas, huyo jamaa akatoka akaanza kushoot juu.
Dakika chache mtu huyo aliyekuwa na bastola alimpiga risasi Samuel Muiruri Maina na kumuua.
Risasi zikalia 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 kwa kidogo, naona Sami ameletwa, analetwa na pikipiki hivi. Jamaa wado akatoa ka Good Samaritan akatupatia, Yuji, unaweza peleka gari, chukua hii pickup yangu mpeleke hospitali.
Vijana waliokuwa wakimkimbiza jamaa huyo waligeuka kwa hasira na kulichoma gari ambalo mshukiwa na mwenzake walitumia kufika eneo la tukio. Vijana hao walitaka pia kumvamia jamaa huyo aliyetambulika kama Fara. Yadaiwa Fara anayemiliki majumba haya alifika hapa wakiandamana na mshukiwa aliyekuwa na bunduki. Fara aidha alimpigia Samuel Maina simu na kumtaka afike eneo hilo waongee. Mkutano baina ya wawili hao na Samuel uligeuka na inaarifiwa Samuel alivamiwa na kupigwa vibaya, wahusika wakitishia kumpiga risasi. Vita hivyo vilisababisha umati kufika na kumwokoa Samuel aliyekuwa akipigwa. Vurugu hilo liliishia Samuel kupigwa risasi na kuuawa.
Hali unaita mtu unakuja unampigia risasi hapo, ati hadi uko sure ni mtu ameshajipanga ile kitu anataka kufanya, amejileta mwenyewe mpaka akampiga risasi. Huyo ni mtu alikuwa anajua nini yeye anafanya.
Wenyeji waliokuwepo walizua vurugu na kuandamana kutokana na mauaji ya Samuel. Polisi walifika na kumtia nguvuni Fara na kumzuia kituoni SNP Mavoko. Vurugu hiyo ilifika kituoni mwa polisi. Japo polisi wanadai vurugu ilitokana na uvunjaji wa lango la boma la Fara, wakazi hapa wanasema mzozo ni umiliki wa ardhi. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukiangalia kwamba maombi maalum yamefanyika leo kwa mwanaharakati wa Kenya Nicholas Oyoo na mwenzake Bob Njagi waliotoweka nchini Uganda.
Naam, ikiwa ni siku 11 sasa baada ya kutoweka kwao, familia za wawili hawa zinamtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kuhakikisha kwamba jamaa zao wameachiliwa huru na kurejeshwa nyumbani salama salmini.
Naam, na kama anavyoripoti Emil Chebet, wanaharakati sasa wanatishia kufanya maandamano kote nchini Alhamisi ijayo iwapo wawili hao hawataachiliwa.
Tuko mbele zako.
Katika ibada ya huzuni katika kanisa la Jesus Christ Machar huko Ruiru, familia ya mwanaharakati Nicholas Oyoo ilikusanyika kwa maombi maalum siku 11 mpendwa wao na rafikie kutoweka nchini Uganda. Familia hiyo ikisema kuwa matumaini yao yanafifia.
Nothing is too difficult for God. That is what I know. And I know that the Bible also says that God is a father to the fatherless and is a defender of the widows. So I know that God is going to act on our behalf, but God uses human beings. And that is why we are asking you to pray. Pray for us.
Familia inasema inashangazwa na kimya cha serikali zote mbili, ikimtaka Rais William Ruto kuingilia kati.
One short call to the Ugandan president, just 1 minute, will bring the difference.
Can the president, the Minister for Foreign Affairs, Musalia Mudavadi, come out aseme kama hawajui penye Bob Njagi yuko ama wanajua? Kama wanajua watafanya nini? Kama hawajui watuambie tufanye nini?
It's very difficult.
Nicholas is somebody who drives me anywhere I want to go. He takes care of me. When I want medication, he's the one who always go to town to buy my medications. So it's not easy. If you see the table where sometimes he sits and do his work empty, you feel like what's happening.
Wanaharakati wa Kenya wanatishia kufanya maandamano iwapo Wakenya hao wawili hawatakuwa wamerejea nyumbani kufikia Alhamisi.
Alhamisi tunatokea kwa maandamano hadi ambapo Nicholas Oyoo na Bob Njagi waachiliwe huru. Tunaambia serikali, tafadhali ongea huko, sisi tutastorm hiyo Foreign Affairs Ministry.
Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Naam, kwingineko mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto sasa anasema Kenya itafikia viwango vya kimaendeleo ya mataifa ya Uchina na Singapore mwaka 2055, akisema kwamba anaendelea kuungana na viongozi wakuu nchini kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linapanda ngazi.
Na akizungumza alipohudhuria ibada maeneo ya Ziwani na Kasarani hapa Nairobi leo, Rais Ruto alisema wale wanaomshuku watajionea wenyewe ndoto hiyo ikitimia.
Naam, Rais Ruto aidha alitetea ushirikiano wake mpya na kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi, akisema kwamba ni wa kuwaleta pamoja Wakenya ili kupandisha kasi ya maendeleo humu nchini.
Electrification
is going to take us the same time Korea did, Singapore did, China did. In just 30 years, they managed to move their countries from third world to first world. By 2055, by God's grace, this nation will be a first world country.
Na mtazamaji, polisi jijini Nairobi wamemkamata mtu mmoja kwa kuhusishwa na uharibifu wa sanamu ya Dedan Kimathi.
Na sehemu ya sanamu hiyo iliyo katikati mwa jiji la Nairobi imewachwa bila kichwa katika hatua iliyowashangaza Wakenya.
Tukio hili likifuatia picha za mshukiwa aliyeonekana kwenye mtandao akitembea na sehemu ya sanamu hiyo jijini kabla ya kukamatwa kwake.
Na polisi wanaendelea na uchunguzi kabla ya kumfikisha mshukiwa mahakamani.
Na sanamu ya Dedan Kimathi pia iliharibiwa wakati wa maandamano ya Gen Z.
Tukaona kwamba jamaa amebeba gunia ambalo ni kubwa sana, na tukawa na hamu ya kutaka kujua ni kipi kiko ndani ya gunia ile. Tulipomfuata kweli tulipata kwamba amebeba kijigunia ambacho kilikuwa na sanamu, mojawapo wa sanamu ambayo ni ya ukumbusho katika eneo hili ya Dedan Kimathi, mpiganaji mmoja wa uhuru wa Mau Mau. Tulipoanza kumuuliza maswali kwamba ni vipi umepata sanamu hii, akaanza kidogo kuwa mjanja ya kwamba nimeiokota ikiwa chini, na sisi tunaelewa kwamba sanamu ile haikuwa imevunjwa.
Na malimwengu, na mtasubiri tuweze kusikia akihojiwa atasema kitu gani.
Na mtazamaji, mbali na hayo ni kwamba visa vya dhuluma za kingono miongoni mwa jamaa vimeripotiwa kuongezeka katika kaunti ya Kilifi, ambako wasiwasi kuhusu haki kwa waathiriwa imegubikwa na giza la tamaduni.
Na kesi sasa zikiibua changamoto ya mikakati zaidi ya kuwashughulikia waathiriwa wa vitendo hivi licha ya wengi kukosa haki.
Hata hivyo, kwa familia moja mjini Malindi, safari ya haki kwa kesi iliyohusu msichana aliyebakwa na babake ilishuhudia ushindi wa haki licha ya vikwazo vya tamaduni.
Na Brenda Wanga na taarifa hii.
Mji wa Malindi, kaunti ya Kilifi, ni mji wa kitalii unaoonekana na wengi kuwa sehemu murwa ya kutulia. Ila usilojua ni kuwa kuna wasiwasi unaojitokeza. Visa vya mahusiano ya kindugu vimezidi hapa. Mara nyingi wanaoripoti wakilazimika kukaa kimya kutokana na tamaduni. Hata hivyo, kwa mjomba mmoja, gharama ya kimya hicho na ubakaji wa mwana wa mpwae ilikuwa ya juu.
As we speak, I think she's around 13 years, because when this happened, she was about 12 years. So she explained to me, or she told me that is the time she started. So I asked her, when did you know about this? So she told me, I knew about this because when this thing happened, and I challenged my husband, my daughter told me everything. Na akaniambia kwamba mama, hii kitu ilianza kitambo sana.
Kesi hii ilisemekana kumalizwa kinyumbani.
Walileta mganga, wakaleta wazee na wakatoboa Kondoo ambao kwa kienyeji hiyo ni kama ku appease the spirits culturally. Mkifanya kitendo kama hiyo, kama kuna watu ambao wana uhusiano na wamefanya kitendo kama hicho, kuna uhitaji wa kutoboa huyo mnyama so that you don't get affected.
Shinikizo la John lilimuweka kwenye njia panda na jamaa yake, japo mwisho yalikuwa na manufaa. Babake mwathiriwa alikamatwa, kushtakiwa na sasa yuko jela. Ofisi kuhusu masuala ya watoto Kilifi ikizungumzia kuwa kesi hii si ya pekee bali ni nyingi zinazoripotiwa, ambapo jamaa huwadhulumu kimapenzi jamaa zao. Kaunti ikiandikisha kesi 36 za ngono zinazohusisha jamaa zikiripotiwa kati ya Januari na Septemba mwaka huu.
So this is a common case and this is the increase, and it is largely about the girl child. But also we are having unique cases whereby we are having boy child abuse. We have around up to 3 cases of boy child abuse by people close to them in the family setup, as cousins and the others. And this is now getting to the children who are under 10 years, boy child, while the rest is majorities of the girl child are from 14 and below.
Japo mikakati inaendelea kupunguza kesi hizi, wasiwasi unaibuka kuhusiana na kuendelea kufadhili safari za kutafuta haki na kuwashikilia waathiriwa haswa kutokana na kupungua kwa ufadhili. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameonya kuwa eneo la Mlima Kenya liko kwenye hatari ya kusambaratika iwapo litamruhusu Rais William Ruto kuligawanya.
Naam, akizungumza wakati wa ibada ya kanisa katika kaunti ya Kirinyaga, Gachagua aliwaonya wabunge wa Mlima Kenya dhidi ya kutumiwa kugawanya eneo hilo, akiongeza kwamba uhai wa kisiasa wa eneo hilo unategemea umoja wao.
Na kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka amewahakikishia wafuasi wa upinzani kwamba timu yao itamshinda Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
If we agree Ruto to divide us, as a community we are finished. We face extinction. And the only way for us to stay afloat as a people is to make sure we remain united.
Unaona wanatafuta Kalonzo kila wakati. Wanadhani Kalonzo anaweza kuachana na Rigathi na Martha na JB Muturi, ndio sasa Wakikuyu wanyoroshwe tena. Now I have very bad news for them. Habari mbaya sana kwa kina Ruto. Huwezi tena kutenganisha Wakamba na Wakikuyu na kila, haiwezekani.
Vile tutafanya sisi viongozi, tutakuwa na namna ya joint nominations. Ukiwa una uoga wa marumbano ndani ya nyumba, je, ukitoka nje will you survive?
Na viongozi wa Kenya Kwanza wameelezea azma yao ya kufanya kazi na Wakenya wote ili kufanikisha miradi ya serikali.
Na wakizungumza katika hafla mbalimbali, viongozi hao walipigia debe muungano baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa KANU Gideon Moi, ambao walisema ni hatua ya kwanza ya kuunda uwiano na msingi thabiti wa siasa za mwaka 2027.
Sasa Mombasa Port inaenda kupanuliwa, inaenda kuboreshwa kwa gharama ya bilioni 41. Tunasema yeye ni tu, Rais Ruto ni tu, Rais Ruto ni tu.
Ikifika 2027 tuungane kabisa, tusiwe second class members. Mimi nataka mjitokeze, mwandikishe kura.
Na uongozi haiwezi kukuja kama mnakaa hivi hivi. Lazima mtafute marafiki, lazima muote usiku na mchana, vile hii kanisa imeota imeleta mimi na Musalia ili mfaulu.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo tunachukua mapumziko mafupi, lakini zipo nyingine tutaziangazia tutakaporejea.
Naam, karibu tena mtazamaji. Katika hatua ya kurahisisha usafirishaji wa dawa au hata damu kwa wagonjwa wenye mahitaji ya dharura na walio mbali, taifa la Rwanda limeanza utumizi wa usafirishaji wa ndege zisizo na rubani pamoja na akili unde kusafirisha vifaa hivi sehemu za mbali.
Na mbali na vifaa vya matibabu, pia vindege hivi vya droni pia husafirisha mbegu sehemu za mbali nchini humo.
Na Mwili Lusige alikuwa Rwanda na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kwa sauti ya chini kisha kwa kubonyeza kitufe, droni inapaa kama ndege ndogo, taa zikiwaka na kupotea machoni ndani ya sekunde chache. Kila upaaji unaweza kuokoa maisha, kila kutua ni ushahidi kwamba maisha yameokolewa. Karibu katika kituo cha Zipline Muhanga, mojawapo ya vituo viwili vikuu vya kupaa ndege ndogo vinavyohudumia hospitali zaidi ya 500 nchini Rwanda. Droni hizi husafirisha damu, chanjo, dawa na hata mbegu za mifugo. Sababu kuu ya Rwanda kutumia teknolojia hii ni milima na barabara mbaya ambazo ni vikwazo katika usafiri. Sasa droni hufika kila dira ya taifa hilo ndani ya dakika 30.
We use drones to deliver emergency commodities to save lives.
Ndani ya kituo, maombi ya dharura hupokelewa mchana na usiku na droni hutumwa mara moja hitaji la dharura linapotokea.
Every 1 minute, 20 seconds, we have a request.
Kwenye ghala, dawa au damu hupakiwa na kutiwa ndani ya droni, kisha droni hupaa kwa kutumia akili unde. Inapofika eneo inapohitajika, hudondosha mzigo angani kwa parachuti, kisha inarudi kwenye kituo chake cha kupaa.
The box has its own paper parachute, so it will slowly land or drop at the drop site.
Huduma hutolewa saa 24, kije kiangazi au mvua. Na sasa Zipline inatoa huduma za usafiri kwenye sekta nyingine kando na afya.
And we are now becoming strong in animal health by delivering animal vaccines,
Mbegu bora huwafikia wakulima haraka.
as opposed to before, where you will carry the product, you will not respect the temperature, will go on a bus for 5 hours, shaking the semen. When he inseminates, it's already dead.
Kutoka hospitali hadi majumbani, Zipline inabadili huduma huku majaribio yakifanyika nchini Kenya kupunguza vifo vinavyotokana na ukosefu wa dawa na damu.
So we reduce stock out, we reduce wastage, we increase the opportunity to treat.
Tayari teknolojia hiyo inafanyiwa majaribio katika kaunti ya Kisumu.
From the Kisumu Distribution Center, we have the ability to reach 14 counties.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, wilaya ya Muhanga, Rwanda.
Na mtazamaji, mashabiki wa soka ya wanawake kaunti ya Kisumu walishuhudia mechi ya ushindani wa hali ya juu wakati Kisumu All Starlets walipotoka sare ya mabao 2 na Soka Assassins katika ligi kuu ya wanawake.
Na mwenyeji All Starlets walianza vyema na kujipatia bao la ufunguzi kupitia Monica Etot dakika 44 na kisha Mary Moraa kaongeza la pili dakika moja baadaye.
Na kwenye kipindi cha pili Assassins walirudisha mabao yote, moja likiwa la kujifunga na jingine likipachikwa wavuni na Valerie Nekesa.
Naam, katika mechi nyingine wanajeshi wa Ulinzi Stars walionyesha Kisped Queens mabao 4-0.
Na mtazamaji, na baada ya taarifa hiyo ndo tunakamilisha.
Naona jumbe hapa Rashid mwingine anasema hizo droni zinafaa zije hapa maanake watu wamechoka na wizi wa dawa njiani.
Sema kitu mtazamaji, mengi kwa lugha ya Kiingereza.
Kwa heri mtazamaji.
Tatu.